Lakini ninachotaka tu muelewe, ndugu zangu madaktari, serikali ninayoiongoza iko pamoja na nyinyi. Mmezungumza masuala ya kuongezewa mishahara, posho na nini, yote nimeyasikia. Saa nyingine huwa wanasema one step at a time. Tumeanza, hatukuwa hapa, hatukuwa hapa, na watu waliokuwa wanateseka zaidi ni watoto wa masikini. Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua. Mke wangu aliugua, nilimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi? Ilikuwa Sewahaji, nimekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na maisha mazuri. Tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo kutokea. Matokeo yetu yake, nchi imeweza kupunguza idadi ya rufaa za kwenda nje, na ambapo tulikuwa ni zaidi ya wastani wa wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka, na saa nyingine walikuwa wanafika mpaka 300, ukiachia wale wa forgery ambao nao walikuwa wanapelekwa kule. Mtu anaugua mafua na anapelekwa kule kwa fedha za Watanzania, na akifika kule yule msindikizaji naye anaingizwa mle kwenye orodha, na kwa fedha zinatumika. Sasa hivi wanaopelekwa nje wamepungua kuwa chini ya 60 kwa mwaka. Hongereni sana madaktari. Lakini hii yote imetokana na kwamba madaktari mnafanya kazi nzuri. Tanzania tuna madaktari wazuri, upstairs they are fine. Tulikuwa tunawapunguzia uwezo sisi serikali kwa kuwanyima vifaa. Pakiwa hakuna vifaa, hakuna madawa, hata kama ungekuwa expert namna gani, utafanyaje? Nataka niwaahidi vifaa, madawa vitakuja na vitaendelea kuja ili mpractice kazi zenu vizuri sana, kwa sababu sisi kama serikali na serikali tunayoiongoza ni lazima ifanye investment ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha madaktari wetu wanafaidi na elimu yao na investment yao walionayo